Shalom, shalom watu wa Mungu, karibu Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu popote pale ulipo na unaponisikiliza, Yesu Kristo leo ametupa neema ya kujifunza. Leo tunaenda kujifunza mada inasema hivi kwamba mkono wako wowote ule ukianza kuwasha, fanya haya 11 haraka. Wengi tuna imani na huwa tukiona mikono yetu, labda mkono wa kulia au wa kushoto ukianza kuwasha, tunakuwa na imani tofauti tofauti. Kwenye kitabu kitakatifu tunaona maandiko yakieleza mikono, Yesu akisema mkono wako utakaotaka kukukosesha kwenda ufalme wa mbinguni, bora ukate ili usije ukakukosesha. Lakini pia tunaona Yesu mwenyewe kwenye maandiko tofauti tofauti anasema nitakushika mkono wako wa kuume. Lakini pia tunaona kwenye maandiko anasema kwamba ukienda kutoa sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue kile ufanyacho mkono wa kulia. Kwa hiyo inaonyesha mkono wa kuume ni mkono wa Bwana, lakini mkono wa kushoto ina maana ni kama adui anayeweza kufuatilia kile kinachoendelea. Ndio maana asilimia kubwa ya binadamu wanatumia mikono ya kuume kuliko ya kushoto, kwa sababu mikono ya kuume ndo mikono ya haki ya Mungu ya kutenda mema na kupita njia inayofaa. Sasa kwenye system ya maisha na safari ya maisha, Mungu anahitaji upite mkono wa kuume kwa sababu ni njia sawa, ni nyembamba, lakini hiyo hiyo ndo inayoingia uzimani. Lakini mkono wa kushoto ina maana ni kwenda kwenye imani nyingine ambazo unakuta hazimtukuzi Mungu. Sasa nataka tuende moja kwa moja tuangalie ufanye nini unapoanza kuwasha mikono yako. Cha kwanza, mshukuru Mungu. Kwa nini umshukuru Mungu? Kwa sababu chochote kile unachokiona kinatokea kwenye mwili wako ina maana ni kazi ya Mungu. Nikiwa na maana gani? Mungu ndo amekuumba, anajua system ya maisha yako, anakujua mwanzo, anakujua mwisho, na anajua hata kabla ya kukuumba alikujua. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1:1 mpaka 1:5, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 anakuambia kabla ya kukuumba na alikujua, kabla ya kukuumba na alikutakasa, nikakufanya nabii wa kimataifa au nikakuwekea kitu fulani. Sasa cha kwanza mshukuru Mungu. Cha pili, omba rehema. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 16 anakuambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Lakini pia maandiko anasema kwenye Mathayo kwamba heri anayerehemu, maana huyo atarehemiwa. Lakini tatu, msamehe aliyekukosea. Wengi hatujawahi kusamehe, mioyo yetu inauma, mioyo yetu inakufa ganzi, mioyo yetu ina uchungu kwa sababu ya kutosamehe. Lakini unaposamehe kwanza unakuwa mwana wa Mungu. Unaposamehe unapata thawabu. Unaposamehe unakuwa mkamilifu mbele ya Mungu. Unaposamehe unamkokea adui makaa ya moto. Maana maandiko anasema kila anayeviringisha jiwe lazima limponde, na anayechimba shimo lazima atumbukie mwenyewe. Lakini kitu cha nne, imba zaburi, tenzi na nyimbo za kusifu. Ukisoma Zaburi ya 100 anakuambia imbieni, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Lakini pia vitabu vya Zaburi, Zaburi ya 150, Zaburi ya 117 na Zaburi ile ya 100 na 113 inatueleza zaidi kumsifu Mungu, kumwimbia zaburi, kumtukuza kwa kinanda, kinubi, ili yote ifanyeje? Ina maana izidi kutengeneza njia ya kuweza kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Cha tano unachotakiwa kufanya ni kumuuliza Roho Mtakatifu akujulishe ni nini alimaanisha au nini kinaendelea kwenye mwili wako, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu. Kwa hiyo unapokuwa haumhusishi kwenye mambo yako ni kama umembeba bure, kwa sababu yuko ndani ya moyo wako. Anahitaji kuzungumza na wewe, anahitaji kukuonesha mambo ya siri, na anahitaji pale unapoanza kumpa ushirikiano. Sasa wengi tunahisi Roho Mtakatifu ajibu, lakini unapomuuliza ataweza kukujibu kwa kukupa hekima ya maamuzi, anaweza kukujibu kwa kukuonesha ndoto au maono, anaweza kukujibu kwa kupitia mtu fulani kukuletea ujumbe. Kwa hiyo ana namna nyingi ya kuzungumza na wewe, kwa hiyo usimpuuze kumuuliza. Lakini sita, fuatilia ndoto na maono utakayoyaona. Kwa mfano, mkono unapocheza ukamwomba Roho Mtakatifu, naomba unijulishe nini maana yake, alafuatilia ile ndoto utakayoota usiku au mchana au muda wote utakapolala, au maono utakayoyaona. Kwa hiyo yanaweza yawe ni majibu ya kile ulichokiomba au kile unachokiwaza, kwa sababu Mungu siku zote anaweza kujibu mawazo yetu, anaweza kujibu maombi yetu, anaweza kujibu hisia zetu, anaweza kujibu mitazamo yetu na maamuzi yetu. Lakini kitu cha saba unachotakiwa kufanya ni kumwambia Roho Mtakatifu aagize malaika wake watangulie mbele yako. Ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 tunaona kwamba malaika, amini Roho Mtakatifu au Baba yetu ataagiza malaika wake watangulie mbele yetu, watakaotufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao watakatiliwa mbali. Lakini ndoto ya amini, kitu cha nane ambacho unatakiwa kufanya pale mkono wako unapowasha, omba Mungu akuepushe na matatizo, majaribu na yule mwovu, lakini pia aweze kuondoa lile pando lisilopandwa na Bwana, kwa sababu inawezekana kuna kitu cha siri cha adui au kuna mipango isiyofaa au ni ishara fulani fulani ambazo huenda hazikuwa sahihi. Kwa hiyo unapomwambia Roho Mtakatifu anaweza kuondoa kitu chochote kibaya na kile kizuri kikazidi kustawi. Lakini cha tisa, amini umepokea na yote yatakuwa ya kwako. Lakini pia amini kwamba umepokea mapenzi ya Baba. Unachotakiwa unapomaliza kuomba ukaamini yote uliyoyaomba ndo unayapata. Wengi tunaomba lakini hatuna muda wa kuamini na kuanza kuyapokea yale. Lakini 11, amini 10, tamka unachotaka. Tamka. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo tumia ulimi wako kuleta matunda unayoyataka. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 18:18 tunaona Mungu ametupa mamlaka ya kunena na kutamka na kufungua chochote na kufunga chochote. Kwa hiyo usije ukapoteza hiyo fursa ambayo umepewa na Bwana wetu Yesu. Lakini 11 na mwisho, mshukuru Mungu na mwambie asante kwa kuwa nimepokea, asante kwa kuwa umetenda maajabu, asante. Kwa hiyo tunapojifunza kumshukuru Mungu tunapomwomba, ina maana tunatengeneza uhakika wa kujibiwa hata kabla ya kujibiwa. Mungu akupe neema, Mungu akupe Roho Mtakatifu, Mungu akuongoze, Mungu akupe ufahamu sasa wa kuweza kuja kupata matokeo makubwa na kuanza kumpendeza Mungu. Mungu akulinde katika jina la Yesu. Nataka nikukumbushe usiache kuchukua vitabu na ushauri, usiache kutuma maombi 12, lakini pia kama unahitaji huduma ya kuombewa ili ufunguliwe hapo hapo, giza lianguke, nataka nikwambie Yesu anaweza mambo yote. Katika Kristo yote yanawezekana kwa imani. In Jesus name, amen. Shalom.